Alafu mchana
We, kaka,
Ila Ubungo waliwaua maaskari.
uende na pepper spray.
kuna mshikaji, unasikia, mnasikia? Kuna mshikaji nilikuwa naye, unasikia Patricia?
Uende na pepper spray.
Kuna mshikaji nilikuwa naye tumejificha kwenye sehemu hivi, ulikuwa ni jioni. Sijui lilipigwa bomu, likapigwa bomu. Lile bomu ni la kuleta mwanga lile. Pakao peupe, eti tumejificha, jamali naniambia, tumeshaonekana, tujitokeze tu. Kuma mama umeonekana nana mko. Yaani nina jamba jamba tu. Yaani majamaa ya da bana. Majamaa ya Dar es Salaam. Dar es Salaam hamna mtu, hamna watu.
Kwani ulikuwa daa kaka?
Sasa nikajiuliza
Sisi mbona tumekiwasha sana.
hata sisi sasa sema baadaye mijegeje ilivyoanza kulia watu si tulianza kujigawa kukimbia kimbia ile kujigawa makundi makundi.
Sisi tumekiwasha sana.
Sasa tumejificha kama watu 10 na lijamaa limoja hivi likapigwa hilo bomu eti linataka lijitokeze kwenye jumba bovu eti tumeshaonekana.
Eh.
Nikamwambia acha usenge.
Ujue Tanzania
Majamaa bana hajazoea heka heka.
kuna madogo wameua askari Magomeni, wameua sana askari pale
Asanteni bana.
Hata Ubungo.
Magomeni afu kuna shushushu mmoja alikuwa amejichanganya kwenye kundi la madogo pale Magomeni, akawazunguka pale, akaenda mbele, wakamuona anaongea na maaskari. Walivyozunguka upande wa pili, amerudi tena, wakamtia moto, wamevalisha tairi, wamemtia moto.
Hata Gram Touch wakina DJD wanamlalamikia Gram Touch kwamba sio mtu sahihi.
Safi.
Na mimi hilo kuna mtu alipanda kwenye live akalizungumzia. Na yeye ndio hivyo hivyo aliuza watu.
Sasa unasikia Tanzania, unasikia Tanzania, mamluki ni wengi sana kaka, mamluki ni wengi sana.
Yeah. Ndio.
Ila mimi story nimeisikiliza upande mmoja, sijasikiliza upande wa One Love. Sawa, unamuona huyu brother Elias huyu alikuwa anatumia jina la Mzalendo. Tarehe 28 kuelekea 29 huyu jamaa alipandaga saa 8 kama na nusu hivi, akatiwa block. Alikuta watu kwenye grupu wanazungumza, wanachekacheka, walikuwa wasichana wengi. Mimi mwenyewe nilirudi nimeshapagawa, michongo yangu haijaenda huko sehemu nilikuwa nataka niende nikaifumue, ikakataa. Nikarudi kuuliza michongo, nakuta watu wanachekelea. Mzalendo alipanda huyu, Mzalendo alipanda sawa, akasema kwa nini mnachekacheka, si tuko serious.
Safi sana, kumbe ulikuwepo, kumbe ulikuwepo, asante.
Wao wana discuss, wao Watanzania hawezi kuandamana sijui na nini, wakamtia block. Jamaa alivyokuja na speed, nikaona hapa tunazungukana, kuna watu tu humu watatuuza, na mtu aliyemtia block mimi namjua, ila bado namfuatilia
Ndio. Niji
Ah, sikiliza, unajua nini tia block nani?
nimfuatilie vizuri kwamba ni mamluki au sio mamluki.
Kuna demu anaitwa Lioness. Lioness na kwenye ile akaunti ya Boki. Wao walikuwa wakimpiga mtu bloki, wao wanabaki kucheka, wanaona kama vile wamewini. Ushaelewa? Nikwambie kwamba sasa kwa nini msizime haya malive muondoke watu waingie street?
yes. Na we zu Lioness si mpaka linitukana hapa juu jana nilivyomzungumzia Gram Touch. We kaka, namchukia One Love.
Yeah, jana kwa Sama pale. Kwa Sama ilikuwa.
Nikasema sasa wewe unamtetea Lioness, unamtetea mtu ambaye tunamshuku. Mimi nazungumza kitu ambacho kilizungumziwa na Auntie G. Wewe unakuja wewe, ina maana mimi unifahamu ya Lioness. Kwanza Lioness umenikuta kwenye game. Katika watu ambao umetikisa game na mimi nimo.
Hata mimi leo nilimwambia kabisa, wewe Lioness umekuja umetukuta kwenye game. Tatizo ni kitu kimoja, ndio maana narudi pale pale nasemaje, Mbongo ukishampatia hela, yani wewe umeshamaliza kila kitu. Lioness yeye yuko nje, yule yuko Sweden. Alipofika kwenye akaunti ya Boke,
Naombeni
Boke akapewa vihela hela vya hapa na pale, akampatia moderator. Alipopata moderator, sasa wakawa ndio mashoga. Ushaelewa? Wakawa ndo marafiki. Sasa wewe ukipanda ukiongea vitu vya msingi vya serious, wao wanakuona kama vile wanakublock. Mimi nikawa siku hiyo nakumbuka chanzo cha mimi kuanza kublokiwa, niliblokiwa kama akaunti 6. Chanzo chao ni kwamba nilipanda nikaongea kitu nikasemaje, Boke sikiliza, hii akaunti yako hii ya hapa, hii ni movement ya Watanzania wote. Hii sio kwamba ni swala lako kwamba mtu anayepanda hapo unaanza kumpimia upepo kwamba Boke alikuwa na ile applauding kwamba hii akaunti ni ya kwangu, utaniambia nini? Ukipanda hapa lazima ufate masharti yangu. Nikamwambia no, nikapanda nikasema kabisa no, wewe kwani wewe na Samia mna tofauti gani? Tunachokipinga Samia anachokifanya, wewe ndicho unachokifanya. Wewe na Samia ni the same. I say nikapigwa block.
Yaani dakika ngapi nikashushwa.
Kaka mkono toa kikombe, kaka mkono toa kikombe.
Nikija na akaunti nyingine nikiongea napigwa mkono nashushwa.
Wale wanawake ndio maana tutaki sasa hivi tufungulie live wale wanawake.
Nikaumia kinoma. Sasa tata sikiliza tata, sasa mchongo ulivyoenda nikapigwa block. Sasa na One Love alikuwepo kwenye hiyo movement, sijui One Love alifanya kitu gani yule binti, wakampiga pini. Sasa One Love na yeye akaenda akafungua akaunti yake. Alivyoenda akafungua akaunti yake, watu wote waliokuwa wanapigwa pini huku, waliokuwa wanablokiwa wakahamia kwa One Love kule. Sasa ile akaunti ya One Love ikawa iko juu, kila mtu iko juu. Sasa Boki kajikuta yeye akifanya live huku anakuta na watu 25, watu 50. Kwa One Love ukiingia kuna watu 700, 500. Ikaweka conflict kubwa. Sasa kumbe Boki ana akaunti mbili.
Sababu nilikuwa nikipanda nafika hadi buku. Nilikuwa nikipanda hadi buku.
Yes, kabisa kabisa kabisa. Sasa ikawekwa beef. Boke ana akaunti mbili, anakuwa na access, Boke anaangalia akaunti yake, ana uwezo wa kuingia tena kuangalia akaunti ya One Love, nani anaongea nini, nani yuko vipi. Ile sasa ikaweka conflict, yeye huku watu wakahama kwa Boke, Boke akakosa watu kabisa, wote wakahamia kwa One Love. Ikaweka tena conflict kubwa kabisa, mpaka wakaanza kumwataki sasa yule binti kwamba One Love hivi na hivi, oh sijui Glamtouch yule dogo, sijui ni dogo, sijui mimi sielewi. Yule ni mbea,
Utazima ni mtu mzima.
yule ni mtu wa conflict, yule ni CCM wa kuchonganisha kwamba huku na huku tuharibu, huku na huku kusipatikane maelewano, wajichanganye, wabaki kudiscuss, wasifocus na wanachokifanya. I swear, I swear. Na kweli aliwini. Kwa sababu gani? Ilifika stage huku sasa hawaelewani, Boke mpaka anakuja kuanza kumfokea One Love kwenye live yake, kuna oh sijui nini sijui nini, na wakati mchongo ulikuwa unajulikana kabisa kwamba anayepeleka huku maneno yako vipi, yani mtu anachukua huku maneno anapeleka huku ili tu kuwachonganisha, kuwakosanisha, ushaelewa? Sasa ile mpaka mtu anakuwa unaangalia, unaona kwamba hii mchezo ni planning zipo tu zinafanywa na tatizo Boke ni Mkuria. Boke kwanza nikisikia tu jina Boke ni Mkuria, mimi siwezi kusimama upande kwamba hata kama ni Mkuria ndugu yangu dada yangu, siwezi kusapoti ambapo hakuna haki. Ushaelewa?
Kweli.
Siwezi kusapoti kwa sababu kwamba eti ni Mkuria mwenzangu eti nikasapoti.
Kweli kabisa. Mimi nimeblokiwa pale mara mbili.
No.
Nimeblokiwa mara mbili na nimkulia mwenzangu. Mimi nikasema
Mimi nitasimama upande wa haki, haki, haki.
Nasikia mzalendo.
Yule binti
Mzalendo. Mimi leo nilikuwa kwenye live moja nikawasikiliza sana, nafikiri nayo ulipata. Nikawasikiliza sasa, nilikuwa nimesikiliza upande mmoja kwa Glamtouch anavyoongea na Lioness anavyoongea, anasema Boke aliambiwa na Mr. Ngosha aende kwake, yaani akutana na Mr. Ngosha kabla ya maandamano, na yeye anavyosema Boke alikuwa anaumwa kabla ya maandamano na alikuwa anajua, na aliyekuwa anajua anamjua Boke vizuri na sehemu anayokaa ni Glamtouch. Unaona? Sasa Lioness yeye anachoonyesha amekasirika, anasema kwamba mbona Boke amekaa miezi na miezi sehemu ambayo Glamtouch anaijua, Glamtouch hajamchomesha, amekujaje kumchomesha siku ya maandamano? Kwa hiyo Lioness yeye imani yake imebaki kwamba waliomchomesha Boke na Afrikana ni wale watu ambao walienda na Afrikana na Boke siku ya maandamano. Kwa sababu Lioness point yake anasema mbona watu walioenda na Boke na Afrikana, yeye anasema ni Mr. Ngosha, One Love, sijui na nani, kwa sababu Glamtouch anasema yeye muda ambao Ngosha alimpigia simu aende kwenye maandamano akamwambia bro, mi nimechelewa kulala, nimekesha live, kwa hiyo nitatoka saa 3. Unaona? Kwa hiyo akatoka Mr. Ngosha, One Love, Afrikana, Boke na sijui wengine nani, sijui alisema ni C6 kwa sababu One Love nilisikia DJD.
DJ wakina DJD. DJ Glamtouch amewachoma wakina DJD. Auntie
Sikiliza sasa,
Nanili
anasema
sikiliza Tanzania, sikiliza Tanzania.
Patrice. Angalia, angalia. Angalia, angalia, angalia.
Tanzania.
Huyu mkono hapo kasema kuna kitu anataka achangie. Mtu msikilize anataka kusema nini hapo.
Mi naomba nimalizie kwa sababu mgogoro.
Yaani tumsikilize kidogo afu utaendelea. Tumsikilize kidogo tu utaendelea. Mkono unasemaje?
Naomba nijitambulishe kidogo, lakini mimi nazungumza kitu kimoja. Tumeona kuna mada hapo imepita usiku huu, nilikuwa nimelala, nilikuwa nasikiliza mpaka kwenye usingizi. Sasa Swala la mtu kukutafuta wewe kujua wewe ulipo, hiyo mwenye seva.